Kuwa jana au juzi tulikutana nanyi kuelezea malalamiko yetu ya msingi kuhusu mwajiri wetu wa zamani kampuni ya New Habari 2006 Limited na mmiliki wake Mheshimiwa Rostam Aziz. Tuliwaeleza mengi na jinsi gani tulivyokuwa tunapitia maisha magumu, kwa sababu kwa miaka mingi tumekuwa hatujalipwa haki na mafao yetu kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii na kampuni ya New Habari. Kufuatia mkutano wetu huo wa juzi, yamekuwepo maendeleo ya haraka na ya msingi sana. Tunataka kuwapeni taarifa kuhusu maendeleo hayo. Sisi viongozi wa wafanyakazi wa zamani wa kampuni ya New Habari 2006 Limited, jioni ya juzi Alhamisi Februari 3, 2022 tulifanya mkutano wa dharura na Bwana Rostam Aziz ambaye ni mmiliki na mwekezaji wa ndani wa kampuni ya New Habari 2006 Limited ili kutafuta majawabu ya matatizo ya malipo yetu, na mkutano huo ulikwenda vizuri. Ndugu waandishi wa habari, jambo kubwa ambalo limejitokeza dhahiri wazi kuwa wakati tunazungumza nanyi juzi hatukuwa na taarifa za kutosha kwa mambo fulani fulani ya msingi, na zaidi hatukujua kwamba hata yeye mmiliki binafsi Bwana Rostam Aziz hakuwa na taarifa halisi na thabiti kuhusu madai yetu magumu yaliyokuwa yanatukabili sisi pamoja na maisha na familia zetu, kutokana na ukosefu wa mawasiliano ya kutosha kati yake na management ya New Habari. Baada ya kukutana na Bwana Rostam kwa mara ya kwanza kabisa, pamoja na kufanya kazi katika kampuni hiyo kwa miaka mingi, tumegundua ni mtu msikivu, mwenye utu na huruma, na ndio maana aliamua kutuita kwa dharura ili tutatue tatizo letu ambalo lilishindikana kwa miaka mitatu. Na tumekuja kugundua kwamba alikuwa hana habari kama tunadai. Kwa maana hiyo basi, kampuni tunapenda kuhakikishia umma wa Tanzania kuwa sisi hatukuwa na lengo la kumchafua binafsi kama Rostam Aziz, bali tulilenga kutoa dukuduku letu na zaidi kuonyesha ugumu wa maisha tuliyokuwa tunapitia. Kufuatia majadiliano ya kina na ya wazi kabisa kati yetu na Bwana Rostam Aziz, tumefikia mwafaka wa mambo yafuatayo. Moja, Bwana Rostam Aziz amelipa mafao yetu yote jana hiyo hiyo mara baada ya mkutano wetu ambao tuliufanya juzi. Mbili, sisi viongozi kwa niaba ya wafanyakazi wote wa zamani tuliokuwa tunadai mafao, tuliahidi kutoa taarifa ya kuthibitisha mwafaka kati yetu na Bwana Rostam. Taarifa yenyewe ndiyo hii. Baada ya taarifa hii, hatukusudii kutoa taarifa nyingine kuhusu swala hili isipokuwa kama kutakuwepo na ugumu katika kutekeleza makubaliano kati yetu na Bwana Rostam Aziz. Tunawashukuru sana waandishi wa habari kwa kutusikiliza, kwa kuwa nasi tangu mkutano wa juzi. Mmetusaidia sana, tumeweza kufikia mwafaka, kitu ambacho watu wengine hawaamini. Hata huko nje wengine walikuwa wanatukejeli, wanatutukana, wanadhani tunacheza, hatuwezi kufikia mwafaka. Lakini all in all, mwekezaji ametusikiliza, amesikiliza kilio chetu, ametambua udhaifu uliokuwepo kwenye management yake, ameamua kutulipa. Kwa hiyo sisi tunashukuru vyombo vya habari, tunashukuru serikali, waliingilia kati swala letu, walitupigia simu, walitufariji na matokeo yake ndio haya. Lakini pia shukrani zetu nyingi nzuri, tunapenda tumshukuru rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu serikali yake imejali kilio chetu, malalamiko yetu, na sasa tunashukuru hapa waandishi wa habari, mtajionea wenyewe cheki tunazo hapa hapa, mtaziona. Karibu mwenyekiti.
Asante. Labda katika hilo, wakati tunaendelea na harakati hizi, ile juzi tulipata mawasiliano, tulipigiwa simu na Wizara ya Habari wakitaka kusaidia katika hili swala.
Lakini hapo katikati tukawa tumefikia hii hatua. Kwa hiyo walitutaka tuende Dodoma, tuende waangalie namna gani wanaweza kusaidia katika hili. Sasa na hapa mwakilishi wao angepaswa kuwepo, lakini nafikiri amechelewa foleni kidogo, kwa sababu watumishi wengi wa wizara wako Dodoma. Kwa hiyo huko ilibidi wamtafute mtu huko ambaye yupo njiani anakuja, pengine atatukuta tunaendelea. Lakini tunaonyesha concern kwamba serikali imesikia pia kilio chetu ikataka kuingilia kati. Na tukisema tumelipwa kwamba hapa tunazo cheki mbili, moja ni ya NSSF na moja ni ya mfuko wa PSPSF. Hizi hapa ambazo zina malipo yetu. SF cheki na amount 1,886,797,000 na senti kidogo,
Milioni 700, hiyo ni milioni 700, milioni 800 na kitu,
milioni 800 na laki saba na tisini na saba na visenti vyake. Hii ya PSSSF ni 1,078,343,000 na visenti senti. Ni bilioni 2 na la milioni 900.
bilioni 2 na milioni 900 ndio cheki iliyoko hapo. Lakini ile figa ya juzi ya 3.4 ambayo tulisema ina include package nzima ya malipo ambayo wafanyakazi wanapaswa kupewa, kwa maana kwamba kuna wengine walishaingiziwa kidogo nini nini, lakini milioni 600, naona ananiambia hapa mhasibu, milioni 600 ziliwekwa wekwa katika baadhi, lakini wengine wote ambao ilikuwa bado na wengine wamepewa kidogo, amount ndio hii ambayo inaenda kujazia pale ikaleta jumla hiyo ya shilingi bilioni 3.4.
Dennis Musiba ni mjumbe katika kamati hii ya uongozi. Tulikaa na Rostam kwa sababu ya kutafuta solution. Sisi tulikuwa tunadai mafao yetu na tulifikiri kwamba watu wawili wanahusika kwenye namna ya kukwamisha namna ya sisi kupata mafao yetu, na tulitaja wazi kwenye press yetu ya kwanza, na kama ambavyo maelezo ya katibu yamesoma, baada ya kukutana na mmiliki Rostam mwenyewe Alhamisi jioni kwa kikao cha muda kidogo mrefu, tuligundua mambo kwamba yeye Rostam kuna mambo ambayo hakuwa anayafahamu kwa uhalisia wake, na sisi pia kwa vitu ambavyo aliviongea tukiunganisha na matukio na vitu vilivyokuwa vikiendelea ofisini, nasi pia tukafahamu ya kwamba kuna vitu nasi taarifa tulizokuwa tunazipata hazikuwa sawa sawa. Kwa hiyo inajulikana wazi management ndio inayosimamia kampuni, na wakati wote tulipokuwa tukikaa vikao vya wafanyakazi, management ndio ambayo imekuwa ikijibu na ikitoa taarifa ambazo tuliamini ziko sahihi, ila kwa mmiliki zinaonyesha kwamba hizo taarifa sisi tulichokuwa tukikipata na yeye alichokuwa akikipata hakikuwa sahihi. Kwa hiyo sisi tunaliacha kwa management, na ninataka kuiweka sawa, na wewe pia unaweza kufikiri na ukaiona kuwa sawa. Kama ingekuwa kuna tofauti ya kile ambacho anakizungumza leo, tusingekuwa tunazungumza hizi hundi kubwa za kiwango kikubwa kabisa, kuzitoa tu kwenye biashara zake nyingine tofauti, sio ya kwetu hiyo ambayo ilikuwa ikizalisha. Kwa hiyo maana yake amekuwa muungwana kwa kile ambacho yeye alikuwa misleaded na sisi tukao misleaded hivyo hivyo, amekubali kukaa na kulimaliza. Kwa hiyo wapo watu ambao walikuwa kwenye management, hilo ni jukumu lao kujitafakari. Ni management wanajua wao nani kwa kipindi gani, na nyinyi ni waandishi wa habari mitandaoni huko mmeshaona kunavyofukuta, wanajaribu kujiweka sawa. Hilo sisi halituhusu. Sisi tulihitaji fedha zetu kutoka kwa mmiliki, na mmiliki ameridhia, ametoa wazi cheki hizi hapa ambazo tumeziona, na cheki hizi Jumatatu tutaenda wenyewe NSSF kwa ajili ya makabidhiano. Tayari tulishahakiki jana taratibu, viongozi hatukulala toka juzi, taratibu zote za kibenki, kila kitu NSSF, vitu vitafanyika kwa uhakika. La pili, Uvunjaji wa sheria, labda tusaidiane hapo kwa taratibu. Sisi ni wafanyakazi, tulikuwa tunakatwa fedha, ni wanachama wa hii mifuko, na ndio maana siku ya kwanza mlipotuuliza hilo swali, kwa nini tusiende mahakamani huku na kule, tukawaambia sisi tumechagua mbinu hii kwa sababu anayemshtaki kampuni alipaswa kuwa ni NSSF. Sisi ni wanachama wake, yeye alipaswa kufanya hilo. Kwa hiyo sisi tutakwenda kudai mafao yetu NSSF, PSSSF na fidia zetu vingine vyote vinavyotakiwa kufanyika. Kwa hiyo kama yeye kuna sehemu kuna vitu atakuwa na vikosa kitaratibu za sheria, atatafutana na mmiliki. Lakini sisi kile ambacho tulikuwa tunafahamu tunakidai kwa mmiliki chote bila kuacha senti kinakwenda. Swali la mwisho lilikuwa la Mr. hapa kwamba sasa tumefanya hivi, waandishi wa habari wa chombo kimoja ni mfano kwa masuala kwa vyombo vingine. Niseme mawili. Moja, matajiri, watendaji wakubwa wa Kitanzania waache kudharau waandishi wa habari, wasiwafanye ni vyombo vya kutumika, wawaheshimu. Walisoma kwa fedha zao, kwa muda zao, wanafanya kazi kwa taaluma zao, wawape heshima inayostahili. Na mbili, waandishi wenyewe, tunzeni heshima yenu, jilindeni, ondoeni uoga kwenye haki zenu.